Nimepotelewa na mtoto toka Ijumaa ya tarehe 13. Mtoto wangu siku hiyo ya Ijumaa asubuhi niliamka nikapika chai, nikapika na chakula cha kitafunwa. Mtoto wangu akaniambia hivi, mama, mimi nataka chipsi. Nikasema unataka chipsi? Eh. Nikasema haya, ngoja nikuendelezee chipsi, baki hapa na babu yako. Akasema haya. Nikatoka hapo nikaenda kununua chipsi. Kumbe mimi nilivyotoka pale mtoto alinifuata nyuma na mimi sikuangalia nyuma kama mtoto ananifuata. Na babu yake alijua kwamba mtoto amenifuata na atakuwa amenifikia. Sasa baada ya kufika sehemu ya kuchukua hiyo chipsi, nikachomesha chipsi, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikakuta mtoto hayupo. Ndio tukaanza kutafuta, tumetafuta. Siku hiyo tukakosa, kesho yake tukaamka tukatafuta. Tulivyokosa tukaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Tulivyoenda kwa mwenyekiti wa mtaa akatupa barua tuende kituo cha polisi. Tukaenda kituo cha polisi wakatupa barua, tukaendelea kutafuta. Tumetafuta mpaka tumekata tamaa. Yaani nimekata tamaa kabisa mama wa mtoto. Nikasema hapa basi kama mtoto amekufa basi ameshakufa. Baada ya wiki moja na siku 3, ndo kuna shemeji yangu yupo Lindi, alikuwa anaangalia picha tu mtandaoni, akawa amemuona huyo mtoto. Akasema huyu mtoto mbona kama anafanana na baba yake, kwa sababu huyo mtoto shemeji hamfahamu. Ikabidi ampigie simu baba yake na huyo mtoto. Alipompigia simu akamwambia mtoto wako nimeshampata, tukasema hamna. Ikabidi sasa amtumie picha ya huyo mtoto, baba yake akasema ni yeye kweli. Na mimi nikadhibitisha kwamba mtoto ni yeye. Tulivyopokea taarifa hizo ikabidi turudi polisi. Tukawapa taarifa, tukamwambia mtoto amepatikana na maelezo yako hapa chini kwamba mtoto ameokotwa na konda Nguruka akiwa anazagazagaa kwenye gari. Akauliza konda, huyu mtoto ni wa nani? Konda akasema, wakasema watu ambao walikuwepo pale, kila mtu anasema mtoto sio wangu, sio wangu. Ikabidi konda, kwa sababu alikuwa na moyo mzuri, akamchukua akaja naye huku Dodoma. Alivyokuja naye huku Dodoma ndo tukafanya mawasiliano, na siku hiyo tulivyofanya mawasiliano tulikuwa kituo cha polisi. Tukafanya mawasiliano, akaniuliza maswali kama mtoto alikuwa na kidonda wapi, nikamwambia kama mtoto ana umri gani, nikamwambia alikuwa amevaa nguo gani. Kumbe nguo niliyokuwa nimemvalisha walimvua. Huyo mtu aliyemchukua alimvua, akamvalisha kanguo tu kadogo kadogo. Kwa mimi nilivyokuwa nasema hivyo tukawa tunapishana. Lakini baada ya kumuona kwenye picha nikaona ni mtoto wangu kweli.
Ni swala la watu kusema kwamba watoto wanapotea. Mimi nitoe tu tahadhari kwamba tunaendelea kutoa elimu. Watu wahakikishe kwamba wanajua watoto wao wako wapi, wako na nani, wanafanya nini na ni muda gani. Kwa sababu ni jana tu tumepata taarifa kutoka kwa dereva, kwa kondakta wa basi la AM linalofanya safari zake kutoka Kigoma kuja Dodoma kwamba kuna mtoto ambaye alitelekezwa ndani ya basi hilo, anaitwa Lightnes Taifa. Mtoto huyo ana umri wa miaka 3. Tumefanya jitihada, tumewatafuta wazazi wake na tumewapata. Wanasema ni kweli huyo mtoto alitoweka, lakini alitoweka katika mazingira gani? Mimi nasema ni uzembe wa wazazi, kwa sababu inasemekana kwamba huyo mtoto alikuwa anahitaji chips. Mamake alipotoka kwenda kumchukulia chips, huyo mtoto alimfuata. Kwa hiyo mamake hakujua kwamba mtoto anamfuata, matokeo yake akawa amepotea, ndio amekuja kukutwa kwenye basi la AM likija Dodoma. Nitoe tahadhari kwa wananchi, waendelee kuwa karibu na watoto wao kuhakikisha kwamba watoto hao wako salama.